Kama mmemuua, mwili wake uko wapi?
Kiongozi, yule mtu tuna uhakika amekufa na mwili wake tumeenda kuutupa himaya ya jirani, ili mradi tu hata kikija kujulikana isije upande wetu, itakuwa himaya ya jirani.
Nimeshaikamilisha. Kijana mwenyewe huyu hapa mbele yako.
Makwambo, huyu kijana anaweza kuifanya kazi pasavyo?
Kiongozi, mpaka anafika hapa ujue kila kitu nishakamilisha na nimehakikishiwa kabisa hii kazi anaiweza.
Kijana, kuna jukumu nataka nikupe. Nataka uende himaya ya jirani. Huko himaya ya jirani kuna mtoto wa Chifu Nkumba, ndiye ninayemhitaji, na wewe ndio unatakiwa ukamlete ndani ya himaya ya Ndago. Himaya yenyewe ni Miririni. Ili ufike Miririni, kijana, unalijua daraja la himaya ya Ndago? Unalijua?
Ndio kiongozi.
Kuna kilima tapandisha, ukishusha kuna msitu wenye vichaka vidogo vidogo, sawa? Kwenye ule msitu ukisogea juu unazidi kupandisha, ukipandisha upo himaya ya Miririni, utakuwa umeshafika. Sasa ukifika huko muulizie mtoto anaitwa Kiseto Nkumba, wakikuonyesha ndiyo yeye, niletee. Unielewa? Kuna jambo lingine nitakwambia, subiri. Kijana, hichi nilichokuambia inatakiwa wewe siri yako wewe tu, asijue mtu yoyote. Endapo kienda tofauti, basi utakuwa na wakati mgumu sana. Muona nimesema sawa?
Kama ulivyoagiza kiongozi.
Shika. Unaweza ukaenda. Haluda!
Mawe yale ya wana wa kale, inshallah na Mungu yule. Babile huyu.
Mpola.
Ziza. Bwana nilivyokuona. Maana hapa nilikuwa nataka nimeze kuchota maji, nianze safari ya kuja kwenu. So kumbuka ile swala lako uliloniambia, hata nimelifanyia kazi. Kwa hiyo moyo wako uwe na amani kabisa.
Usiniambie dada. Asante sana Mungu. Yaani nakushukuru sana dadangu. Umenifanyia kitu ambacho sijawahi kufikiria.
Yaani wala hata usijali. Kwa hiyo kwanza sasa hivi unaweza ukaniita kitu chochote.
Mwenyewe ndio huyo.
Mbona mimi namjua muda mrefu.
Jamani, mnapata wapi muda kuongelea mapenzi? Baada ya muongelee mambo yanayoendelea hapa kwenye himaya yetu, mnaongelea mapenzi? Hivi mnajua lini tutapata chifu mwingine? Kwa maana chifu wa kwanza, Chifu Mkumba, alifariki. Wazee wa baraza wakakaa chini wakatupatia chifu mwingine, Chifu Limba wa Limba, naye amefariki. Lakini bado wazee wa baraza hawajakaa chini kuongelea.
Mpola. Jamani, hapa sio pa kukaa tena.
Aya wifi.
Mgona, nimeitikia wito wako, ila sio kawaida mimi nakukutana muda huu.
Nyadi, wazee wa baraza wametokea kuniamini, na hapa ninavyokuambia wameniagiza kwenda himaya ya jirani, na safari hii inahusu kwenda kumfuata mtoto wa chifu wa zamani. Pia wazee wa baraza wamenikabidhi hii fimbo. Lengo ya hii fimbo wamenipa kama ulinzi wa kwangu mimi binafsi pindi nitakapokuwa njiani. Kingine Nyadi, mimi naenda pia na imani nitarudi.
Kwa kuwa wazee wa baraza wameamua hivyo, mimi siwezi kupinga, ila ingekuwa amri yangu nisingeruhusu uende huko. Nakutakia safari njema na uwe makini sana kwenye safari yako.
Nyadi, nakupenda.
Nakupenda sana.
Nyadi, kipindi ninapoondoka nikukute hivi hivi kama ninavyokuacha.
Sawa.
Kingine nakuomba usije ukanisaliti Nyadi.
Usijali.
Kyalumwene, mbona unalia? Na nguo za kiongozi wangu ziko hapa. Nini kimetokea?
Mizimu imemkataa. Na mimi nimemkataa, nimemkataa. Mizimu imemkataa kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kiongozi wangu amekufa?
Alunda, Alunda.
Inawezekanaje?
Ameniacha Alunda, ameniacha.
Uliniambia utamponya.
Kiongozi wako ametuacha, amefariki. Alunda.
Inawezekanaje? Inawezekanaje Kyalumwene? Sio wewe uliniambia utamtibia? Kwa nini amekufa? Kwa nini amekufa Kyalumwene? Inawezekanaje kiongozi wangu akafa?
Kiongozi wako ametuacha, amefariki. Alunda.
Kwa nini amekufa? Kwa nini amekufa Kyalumwene? Inawezekanaje kiongozi wangu akafa?
Mizimu imemkataa. Na mimi nimemkataa.
Lakini uliniambia utamtibia Kyalumwene.
Kiongozi, ile kazi uliotuagiza tukaifanye, tumeshaifanya tayari, tushamuua yule mtu.
Mna uhakika na mnachokinena?
Ndiyo kiongozi.
Vizuri. Kama mmemuua, mwili wake uko wapi?
Kiongozi, yule mtu tuna uhakika amekufa na mwili wake tumeenda kuutupa himaya ya jirani, ili mradi tu hata kikija kujulikana isije upande wetu, itakuwa himaya ya jirani.
Chegele matata wa upei kindeke kunyala ndausovyemo. Kama navyojiona na kwenda kuwa chifu wa himaya hii ya Ndago. Mimi ndo Kayumba. Vizuri sana. Na akijitokeza mwingine kuleta kamdomo mdomo tena.
Makwamba.
Naam.
Nini umefanya? Nilikwambia naomba unitafutie kijana mwenye akili timamu, shupavu, mwenye nguvu, anayeweza kujitetea mwenyewe. Umeenda kuleta kijana gani? Eh? Sasa nataka ukanitafutie kijana mwingine mwenye nguvu anayeweza kujitetea mwenyewe, maana wazee wa baraza wananitegemea mimi muona. Sasa kama mambo yakienda tofauti, watanililia mimi na kunilalamikia. Hivyo naomba uwe makini katika hilo.
Kiongozi wangu, kwanza naomba unisamehe kwa hili lililotokea, kwa maana himaya kwa sasa imechafuka sana. Nilifanikiwa kumpata yule kijana, lakini wanaimaya walifanikiwa nao kumuona, kwa hiyo walimuondoa kabisa. Kuna kijana mwingine namfahamu, anaweza kuifanya hii kazi ipasavyo.
Sasa Makwamba, huyo kijana ni wa himaya hii ya Ndago?
Hapana, yatokei katika hii himaya ya Ndago, anatoka himaya ya jirani kidogo.
Safi. Na ndiyo maana nakukubali Makwamba, una uweledi, una uelewa. Sasa huyo kijana ndiye ninayemtaka, kwa sababu tukiwa naye wanaimaya wa Ndago hakuna hata mmoja atakayemjua, kwa sababu yeye ni wa himaya jirani. Fanya haraka uniletee huyo kijana, kwa sababu kwenye himaya hii ya Ndago tuna maadui wengi sana, tena wabaya ambao huwezi kuwajua kwa macho Makwamba. Sasa hilo wazo lako zuri sana, fanya haraka.
Sawa kiongozi, bila kupoteza muda.
Unaweza ukaenda.
Makwamba. Mpola. Ziza.
Muona ile kuni niliyokuwa naitunza ili siteketee. Nachotaka kuambia Muona, imeteketea. Na maanisha Alunda amefariki. Nilikukatalia kwamba Alunda hayuko kwangu. Kweli Alunda alikuwa kwangu, mimi nilikuwa namtibia. Na hata hivyo yeye aliniambia nisimwambie mtu yoyote kwamba yuko kwangu. Nilitii masharti aliyoniambia. Hiyo Muona, naomba unisamehe.
Kialu mwene, nilikwambia mimi ndiye Muona. Sawa? Kwa chochote nitakachokizungumza ujue nina uhakika nacho na huwa siongopi. Lakini wewe hukutaka kuamini maneno yangu na kuniita mimi muongo. Muona wa himaya hii ya Ndago. Sikiliza, nilipokuwa na kuuliza nilikuwa nina maana kwamba wazee wa baraza tujue tunafanyaje kuhusu Alunda, lakini wewe ukamficha. Leo unasema kuni imeteketea, eh? Kialu,
Nimetanguliza msamaha kwa sababu najua nilikosa. Hata hivyo nimekuja kuletea vifaa vyake hivi.
Hapana. Hapana. Kialu mwene, siku zote mkutwa na ngozi ndiye mla nyama. Kwa maana vitambaa hivi vinatakiwa vipelekwe kwenye baraza la wazee, sio kwa Muona. Mimi sihusiki na chochote hapo. Kesi sio yangu hii. Kialu, isije Muona nikaonekana mimi ndiye mbaya, maana tatizo lolote likitokea kwenye himaya, wana himaya wote wanasema Muona. Kwa hiyo sitaki kitu chochote. Kialu. Makwamba.
Naam.
Safi. Huyu ndiye mtu sahihi anayeweza kuifanya hii kazi. Vipi? Ushamwelezea hata kidogo jukumu analoenda kufanya?
Ndiyo. Niliongea naye vitu baadhi. Hivyo vingine utaongea naye wewe.
Sasa kijana, jukumu unaloenda kufanya ni gumu sana, maana himaya hii ya Ndago inategemea hiyo kazi unaenda kuifanya wewe, ili himaya iendelee kubaki kuwa salama.
Asante sana kiongozi. Mimi himaya Mileleni naijua kwa sababu huko yupo ndugu yangu anaishi. Ila vipi kama nikimpata, nini nitapata?
Vizuri, wewe inaonekana ni mtu mwenye nguvu, na ndio maana unaniuliza maswali kama haya, na hii kazi unaweza kuifanya. Sasa endapo kama utafanikisha hili jambo, himaya ya Ndago na wazee wake wa baraza tutakupatia ardhi, utafanya unachokitaka wewe juu ya ardhi hiyo.
Asante kiongozi.
Sasa naamini unaweza kufika himaya ya Mililini ukipitia hii himaya ya Ndago, ndio?
Naam kiongozi.
Safi. Kisu hicho ni ulinzi wako.
Asante kiongozi.
Alafu ukifika, utakapokutana na Kisetu, ukimwonyesha hichi, yeye ataelewa. Na unaweza ukaenda.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda. Mpanda.
Naam.
Naona umefika kwangu wakati mwafaka. Siku ya leo ni siku ya furaha sana, maana Kisetu ameingia ndani ya himaya ya Ndago. Huyu ndiye Kisetu, mtoto wa Chifu Nkumba wa kwanza.
Karibu katika himaya yetu ya Ndago, na natakiwa tumpeleke katika baraza la wazee.
Safi. Pia huyu kijana kuna makubaliano tuliingia kwamba akimfikisha hapa Kisetu basi kuna zawadi tumpatie kama wana himaya ya Ndago.
Zawadi gani?
Nilionelea tumpatie ardhi ndani ya himaya hii ya Ndago kwa sababu hata yeye anataka kuwa mwanandago.
Sawa.
Lakini pia nikapendekeza huyo kijana ndiye hawe mlinzi wa Kisetu.
Sawa sawa.
Basi tunaweza tukaelekea kwenye baraza.
Asante.
Wazee wa baraza, yule mtu tuliokuwa tukimtarajia aje kuwa chifu wa himaya hii ya Ndago, Kisetu mtoto wa Chifu Nkumba, ndo huyu amefika. Huyu ndiye anayestahili kuwa chifu wa ardhi hii ya Ndago.
Kisetu, karibu sana kwenye himaya hii ya Ndago. Hii ndo ardhi tukufu uliyozaliwa wewe, na ardhi hii hii ndio aliyozikwa baba yako. Wewe ndo unatakiwa uwe chifu kwenye himaya hii.
Sasa huyu ndo atakayetuondolea matatizo yote kwenye himaya yetu. Huyu ndiye anayetoka kwenye uzao wenyewe kabisa wa chifu wetu Mkumba.